Subscribe Miujiza TV. Karibu katika habari za Miujiza TV na hii ni Miujiza Updates. Mtoto mwenye ulemavu aitwaye Jennifer Evarist mwenye umri wa miaka 16, mkazi wa mtaa wa Mwatulole, kata ya Buhalahaha, manispaa ya Geita, ametelekezwa na wazazi wake na kuachwa katika malezi ya babu na bibi yake. Kutokana na hali yake ya ulemavu, walezi wake wamekuwa wakipitia changamoto kubwa za kumudu mahitaji yake ya kimsingi. Bibi wa mtoto huyo Bi Elizabeth James Ngereja ameeleza ya kuwa Jennifer Everest ametelekezwa na mama yake baada ya kukutana naye kwenye msiba jijini Mwanza. Mbali na ulemavu wake, Jennifer pia anasumbuliwa na ugonjwa wa kifafa, hali inayowapa wasiwasi walezi wake kutokana na ugumu wa maisha unaowakumba, hali inayofanya washindwe kupata kipato cha kumhudumia ipasavyo, ikiwemo kumpeleka hospitali kwa matibabu. Miujiza TV inakuletea walezi wa mtoto huyo wakitoa hisia zao pia na kuomba msaada.
Kwa jina naitwa Elizabeth James, nakaa hapa Mwatulole Nguzo Mbili. Changamoto ya hapa mimi, mtoto huyu, mtoto Jennifer nilitelekezwa na mzazi wake nikiwa hapa Mwanza msibani, nikabidi kwamba huyu mtoto nije naye hapa nikae naye, nikaa hivyo hivyo hivyo, baadaye akaugua akawa anaangua kifafa. Nafanya kazi nani kazi Shirabela hapo mashineni, naenda kutafuta riziki la hapo la kutafuta chakula cha kuhifadhi hapa nyumbani. Akianza kuugua huyu mtoto ananipa shida sana yani. Kwanza pakula penyewe shida, godoro hana na la chini, kutandika tu mifuko tu. Nahangaika kutafuta chakula. Labda ukianza kuenda mashineni hapa Mshirabela kuangalia hali ya hewa ya huko kusudi nipate kalisi ka hela. Lakini moyo huko huko tu nyumbani hapa. Mtoto wangu anakaaje? Ukipigwa simu moyo unalipuka kabisa kwamba mtoto huyu amefanyaje tena huko. Nabidi tu najikaza kaza tu na unamuosha asubuhi au anajinyea hivi unamuosha, unamtelekeza huyu tena mtoto hapa nyumbani, unamwambia kwamba kaa vizuri na mtoto utakuwa unamlisha. Yaani hapa kwa kweli ananipa changamoto sana huyu mtoto. Shida ni kubwa mno. Tatizo lake anaangua kifafa, kutembea atembei, mlemavu. Nia ya kumpeleka shuleni nayo, lakini sina muda wa kuenda shuleni kumpeleka mtoto shuleni, sababu natafuta kazi kusudi nipate kahela ka kumlisha huyu mtoto. Kwa kweli hapo baba, yani baba yake yuko Mwanza, wameshatengana. Mama yake yuko huko nani sehemu za kama huko, naye ameolewa Masumbwe, naye ameolewa. Ina maana kusema kwa kabisa kwamba eti mtoto mamake anamjali, hamjali. Alikuja kumwangalia wakati anaumwa, alikaa wiki nzima hapa. Na leo asubuhi nimeongea naye akasema, yani mama, mimi nifanyeje sasa? Kwa kweli baba, mimi nguvu za kumpeleka shuleni sina.
Paulina Alex Majogoro ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la NELICO. Tunashughulika na watoto wenye ulemavu wote, watoto wenye ualbino, watoto wenye utindio wa ubongo, watoto waliozaliwa kwa bahati mbaya na vichwa vyenye maji, na watoto wa kila aina wanaohitaji msaada wa ziada tofauti na watoto wa kawaida. Kwa hiyo nilipopewa taarifa na ndugu yetu hapa kama moja ya maeneo yangu ninayofanyia kazi, nikaona na mimi nije nimguse Jennifer kwa kitu kidogo ambacho Mungu amenibariki kukipata kwa haraka haraka, lakini nitaendelea kuangalia namna gani nitakayokuwa naweza kuendelea kumsaidia kidogo kidogo. Kwa hiyo leo nimemletea Jennifer godoro, naamini kama nilisikia alikuwa leo tutakabidhi hili godoro jipya, naamini litamsaidia mama ulipokee. Yani atapata nini? Atapata mto. Huwezi tu ukalala kwenye godoro ukalala hivyo hivyo, si ndio mama? Ehe, kwa hiyo na yeye tumemletea mashuka. Ngoja tufungue na briti hapa pia.
Kwa yoyote anayeguswa na hali ya mtoto huyo Jennifer anayetaka kutoa msaada anaweza kuwasiliana kwa namba ya 0744
Kwa jina naitwa Elizabeth James.
Changamoto ya hapa mimi mtoto huyu, mtoto Jenifa nilitelekezwa na mzazi wake nikiwa hapa Mwanza msibani, nikabidi kwamba huyu mtoto nije naye hapa nikae naye, nikaa hivyo hivyo hivyo.
02 90 55. Nikwambie tu subscribe Miujiza TV, lakini pia endelea kutufollow kwenye Instagram na TikTok at Miujiza TV. Hadi wakati mwingine. Subscribe Miujiza TV.